Wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Tumaini Media, karibuni katika tafakari ya siku ya leo. Leo ni Jumapili ya 17 ya mwaka C wa Kanisa, Uhai wa Injili. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura 18 aya 20 hadi 32, na somo la pili linatoka katika kitabu cha Mtakatifu Paulo kwa Wakolosai sura ya 2 aya 12 hadi ya 14, na somo la Injili linatoka kwenye kitabu cha mwinjili Luka sura ya 11 aya kwanza hadi ya 13. Tusikilize somo la Injili Luka sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 13. Yesu alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe jinsi ya kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumuiwaye, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safari, nami sina kitu na cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia kwamba ijapokuwa haondoki ampe, kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba, ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Au samaki? Badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wanaomuomba? Neno la Bwana. Maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Mawasiliano yanapokuwa imara na mazuri, basi humpa mwanadamu nguvu na ulinzi dhidi ya nguvu za giza. Ni vizuri tukaweka msisitizo katika maombi, kuimarisha mawasiliano yetu na Mungu, kwani mawasiliano hayo hutupatia yale tuyahitajio. Tunajifunza nini katika somo la Injili? Mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, kutaka sana kufundishwa na Mungu. Wanafunzi wa Yesu waliona jinsi wanafunzi wa Yohana wanavyoomba, lakini tunaona umakini wao wa kutaka Yesu mwenyewe, tena mwenyewe kabisa, awafundishe kuomba. Walifanya heshima na walifuata utaratibu kwamba ndiyo tunataka kuomba, lakini mwalimu wetu ndiye anapaswa kutufundisha. Nasi katika maisha yetu tutamani kufundishwa na Roho Mtakatifu. Tunaposhindwa jambo, ona viongozi wa kanisa, maaskofu, mapadri, na sio kuhangaika huku na huko, kwani badala ya kufundishwa mema unaweza kufundishwa yasiyofaa. Ukikubali kufundishwa na Mungu, utaishi mema katika maisha yako yote ya kimwili na ya kiroho. Tunaposali tumaanishe, tusali katika roho na kweli, nayo itatuzalia hayo matunda tuliyoyataja.
Fundisho la tatu, kusamehe, chanzo cha kusamehewa. Sala ya Bwana imetufunga mimi na wewe. Inatutaka kwanza tuwasamehe wenzetu, ndipo nasi tusamehewe. Tunaposali sala hii, tunajikumbusha kwamba tuwe na amani na watu wote, kuishi kwa kupatana daima. Samehe ili usamehewe. Usilinganishe makosa aliyokukosea mwenzako katika kazi au katika ndoa au katika jumuiya au katika elimu yako. Tafakari jinsi Yesu anavyokusamehe uovu wako, nawe ukawasamehe wengine bila kuchambua aina ya makosa, bila kuficha vinyongo na kadhalika na kadhalika. Kusamehe ni kufadhili, kumhurumia mwenzako, kuwahurumia wanaotukosea na kuwapenda sawa sawa na jinsi Yesu alivyotuhurumia na kutupenda. Wapendwa, Injili ya leo inatukumbusha kuongeza bidii katika kuomba, kuutafuta uso wa Mungu maisha yako yote, kuwa mcha Mungu muda wako wote. Lakini pia Injili inatutaka tuombe Roho Mtakatifu ambaye tukiwa naye anatuelekeza katika mema yote daima. Tuombe basi neema ya Mungu ya kuishi sawasawa na Injili yake ili tuwe wana na wafuasi wema wa Yesu Kristo maisha yetu yote. Uhai wa Injili umeletwa kwenu nami Padri Henry Rimisho, mwanashirika wa mitume wa Yesu na mhadhiri Chuo Kikuu Ardhi, Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo.